Rashid Abdalla na Lulu Hassan.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba umzima na ubuheri wa afya. Hii ikiwa ni tarehe 22 mwezi Novemba mwaka 2025. Kwa moyo mkunjufu nakukaribisha kwenye taarifa za Nipashe Wikendi, hii ikiwa ni siku ya Super Sato, siku ambayo tunaendeleza mjadala wetu ambao tuliokuwa nao kule Mombasa County 001. Tunauliza kwa nini wanaume hawatulii ndani ya ndoa? Kwa nini asilimia kubwa ya wanaume hawatulii ndani ya ndoa? Zungumza nami kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa Xnet Citizen TV Kenya, hashtag Nipashe Weekend. Ajali ya barabarani yaangamiza watu wanne wa familia moja huko Makueni, jumla ya watu 6 wakipoteza maisha.
Lakini juu serikali imeamua, sisi hatuna uwezo, si tutaenda na Mungu atatusaidia tuzoee. Kama watatupatia nyumba sisi tutafurahia.
Baadhi ya wakazi wa Makongeni waanza kuhama, serikali ikipania kubomoa nyumba zao kwa mradi wa nyumba za nafuu.
Mi plan niko nayo maybe after compensation ni kulipa hizo madeni juu hizo nayo zinasumbua mzazi sana.
Afueni kwa Wakenya waliosafirishwa Myanmar kinyume na sheria, mahakama ikiwafidia shilingi milioni 5.
The last 4 months have not been paid. So I decided to look for other channels in Ekesa.
Wakulima wa ng'ombe wa maziwa walalamikia kutolipwa na New KCC, baadhi wakiambulia kujishughulisha na kilimo mbadala. Naam, karibu mtazamaji, nikiwa na mwanahabari mwenza Wilson Ochuka. Mtazamaji, familia moja huko Makueni imejipata kwenye tanzia baada ya watu wanne kufariki kwa pamoja kwenye ajali barabarani huko Nguluni, kaunti ya Makueni. Wanne hao walikuwa mama na wanawe watatu waliokuwa wamesafiri kwenda kumchukua kijana wao ambaye alikuwa amekamilisha mtihani wa KCSE. Watoto wawili wa familia hiyo wanapokea matibabu baada ya kunusurika kifo. Mtazamaji, taarifa hiyo inaendelea kupikwa na Mutinda. Ikiwa tayari basi tutaweza kuwaletea. Lakini mbali na hayo mtazamaji, ni kwamba wakazi wa Makongeni wamepewa ilani ya siku 5 kuondoka katika mtaa huo, huku mipango ya ubomoaji ikishika kasi. Wale ambao tayari wamepokea fidia wameanza kuhama kabla ya mwisho wa notisi ya kuondoka. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa muda mrefu, wengi wao wakiishi eneo hilo kwa zaidi ya miongo 6, bado wana wasiwasi, wakishutumu serikali kwa kuvuruga maisha yao. Na kama anavyoarifu Ben Kirui ni kwamba serikali inasisitiza kwamba wakazi watapewa fursa ya kwanza kununua nyumba za nafuu ujenzi ukikamilika.
Ni saa za lala salama kwa wakazi wa Makongeni huku mipango ya kuwahamisha ikishika kasi. Wakiwa na siku 5 tu kabla ya tingatinga kuwasili kubomoa nyumba za mtaa huu wa zamani, baadhi ya familia tayari zimeanza kupakia na kuhamisha mali yao kwenda maeneo mengine.
Juu serikali imeamua, sisi hatuna uwezo, si tutaenda na Mungu atatusaidia tuzoee. Kama watatupatia nyumba sisi tutafurahia.
Hapa nimekaa miaka mingi sasa, sisi tumestukiwa tuhame na ni challenge.
Kwa mujibu wa serikali, zaidi ya wakazi 3,000 wamepokea shilingi 150,000 kila mmoja ili kuhama. Hata hivyo, licha ya kuthibitisha kupokea fedha hizo, wengi wanasema kiasi hicho hakiwatoshi kuanzisha maisha upya.
Nimekaa hapa kutoka 205 mpaka siku ya leo, ambao walikuja watu wa reli wakatuambia tunahama, lakini kama tunahama hatutawachwa hivyo.
Wanapopakia vifaa vyao kwenye magari, wakazi wanasema changamoto kubwa bado inawasubiri mbele: kutafuta makazi mapya, utaratibu mpya wa maisha na shule mpya kwa wanao.
Hii watoto wa junior secondary kupata hata NEMIS yao ni shida, hata kupata shule saa hii ni shida. Unaenda unaambiwa uchapata NEMIS, uende NEMIS, na hata kupata nafasi hiyo grade 9, grade 8 ni ngumu pia.
Aidha, wengine wanadai hawajapokea fidia yoyote licha ya kupewa notisi za kuondoka. Maafisa wa serikali wanasema ni takriban nyumba 100 pekee ambazo bado hazijalipwa, wakieleza kwamba kuchelewa huko kunasababishwa na masuala ya uthibitishaji kama vile majina na nambari za vitambulisho kutolingana. Wanasisitiza kuwa familia hizo zitalipwa mara tu taarifa zao zitakapothibitishwa.
Mimi nimekodishwa nyumba na mwenye nyumba ndiye alipata hiyo 150. Sasa mimi mwenye naishi Sijapata pesa. Sasa unaona hiyo inakuwa shida kubwa, sababu sasa mimi nitahama aje na mwenye alipata pesa hayuko, mimi ndio niko.
Notice nilipewa ya kuhama, hakuna pesa nimepata, hata message imekuja kwa simu yangu hakuna.
Serikali inasisitiza kuwa wakazi watapata fursa ya kununua nyumba na kurudi Makongeni mpya pindi ujenzi utakapokamilika. Hii inaashiria mwisho wenye uchungu kwa wakazi wengi wa eneo hili la Makongeni ambao wameita eneo hili makazi kwa miaka mingi, huku serikali ikiendelea na mipango ya kujenga upya eneo hili. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, mahakama imemfidia mmoja wa waathiriwa wa ulanguzi wa binadamu nchini Myanmar shilingi milioni 5 baada ya kubaini kwamba maajenti wa humu nchini walimlaghai kuwa angeajiriwa nchini Thailand. Maajenti hao walipatikana na hatia ya kumzuilia Mkenya huyo katika kambi ya mateso nchini eneo la Myanmar kumradhi, ambapo alikuwa anashirikishwa kuwalaghai watu mtandaoni. Na kama anavyoarifu Emily Chebet ni kwamba Jaji Byram Ongaya amewaamrisha washtakiwa kutoka kampuni ya Gratify International Limited kumlipa kijana huyo wa chuo kikuu.
Alikuwa miongoni mwa Wakenya 78 waliorejeshwa Aprili mwaka huu baada ya miezi kadhaa ya mateso ndani ya kambi za Myanmar. Mwanafunzi huyu wa chuo aliyesitisha masomo yake akiwa na matumaini ya kazi nzuri Thailand, alijipata mikononi mwa walaghai wa mtandaoni nchini Myanmar.
Mi nilipelekwa Myanmar na agent anaitwa Virginia Muridhi. Nilimlipa commission ya 200K.
Runinga ya Citizen iliangazia mateso ya mamia ya Wakenya mapema mwaka huu, waathiriwa wakilaghaiwa na maajenti nchini na kuwakabidhi wenzao Thailand ambao wanawasafirisha kimagendo hadi kambini wanakofungiwa na kufunzwa kuwaadaa watu na kuwaibia mtandaoni.
Unaingia Instagram, una search maybe rich kids in Dubai, like wenye wako na magari kali kali, picha zenye wamepiga kwa mahoteli kali kali, au ndo unatumia kama character wako.
When they're in those scam compounds, they're given scamming targets. And if you don't, sometimes they make you to stand on very sharp stones while carrying 20-liter jerrycans of water on your head for up to 24 hours. They feed you on frogs, on snakes.
Mahakama imeipata Gratify Solutions International, kampuni iliyowasajili Wakenya hao Oktoba mwaka 2024 na wakurugenzi wake Virginia Mureithi, Ann Njeri na Boniface Owino na hatia ya ulanguzi wa binadamu. Koti ilichambua ushahidi wa jumbe za M-Pesa na mawasiliano kupitia WhatsApp na kuwapata watatu hao na hatia.
They were not also compliant with the National Employment Agency requirements for lawfully recruiting and exporting Kenyans for labor. So from the name, just the name itself, you can see it was tailored to deceive Kenyans that it was an international recruitment agency duly licensed to perform those duties.
Kampuni hiyo ikiamrishwa kumfidia mwathiriwa shilingi milioni 5.
Mi plan niko nayo maybe after compensation ni kulipa hizo madeni juu hizo nayo zinasumbua mzazi sana. Like nilipe hizo madeni ziishe. After juu bado ziko na interest na bado zinaendelea kupanda. After hapo nirudi shule pia mi at least nimalizie penye nilikuwa nimeachia.
Waathiriwa wanasema mamia ya Wakenya wako katika kambi hizo. Wiki hii jeshi la Myanmar lilivamia kituo kikubwa cha utapeli katika mpaka wa Thailand na kuwakamata karibu watu 350 na simu 10,000. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, wafugaji wa ng'ombe wa maziwa kaskazini na kusini mwa bonde la Ufa wanalalamikia kucheleweshwa kwa malipo yao baada ya kuwasilisha maziwa katika kampuni ya The New KCC. Wakulima hao wanadai zaidi ya shilingi milioni 300 ambazo hazijalipwa kwa miezi minne sasa. Baadhi ya wakulima hao wamezamia shughuli zingine za kilimo ili kupata pesa za kujikimu. Collins Shitiabai anaangazia madhila yao.
Julian Wandera ni mkulima mwenye ng'ombe wa maziwa. Shamba lake la Arba lilikuwa na shughuli tele awali, ng'ombe wake wakimpa hadi lita 250 za maziwa kwa siku, lakini sasa amelazimika kuchukua hatua kwa kukosa kufaidi jasho lake.
The last 4 months have not been paid. So I decided to look for other channels in case I be able to feed the animals and pay my workers. So of late, I've Released some workers, I've remained with one worker because of one payment.
Shirika la New KCC halijawalipa wakulima kwa miezi kadhaa. Julian analalamikia gharama kubwa ya lishe ya mifugo.
I feed on silage. A maximum of silage that I've used on silage only is almost 500,000.
Ni masaibu ambayo imewafanya wakulima wengi kushindwa kuendelea na shughuli hii.
Ng'ombe hawatoi saizi maziwa ya kutosha kwa sababu haipati malisho kulingana na vile inahitajika.
Huko Kericho, John Lelei sasa amezamia mradi wa ufugaji wa kuku na kilimo cha mboga baada ya kuchoshwa na malipo ya kusuasua kutoka kwa New KCC.
Maisha imekuwa ngumu sasa, naweka vitu kama dania ambayo inachukua 40 days alafu nauza butternuts. Hiyo ndio inatusaidia hata tulipe malo zingine ambayo tuko nazo.
Kwenye hotuba yake bungeni, Rais William Ruto alitangaza kuimarika kwa sekta ya maziwa.
Milk production has surged to 5.3 billion liters, while exports have nearly doubled to 9.4 billion. Dairy farmers' support has enhanced with the installation of 230 new milk coolers.
Koitogos capacity yetu ya siku ni lita 10,000. Tukifunga makula hizo, si itakuwa hasara kwa serikali na kwa mkulima na kwa nchi yetu kwa ujumla.
Kwa hivyo tunaomba rais ambaye alituambia bottom up na pesa mfukoni atusaidie, kiwanda ya KCC hii ina shida gani?
Wakulima wanasema kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa hili na kucheleweshwa kwa malipo yao huenda ikawavunja moyo kutotekeleza kilimo siku za usoni. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Na mtazamaji, ukirudia taarifa ni kwamba familia moja huko Makueni imejipata kwenye tanzia baada ya watu wanne kufariki kwa pamoja kwenye ajali ya barabarani huko Ngoluni, kaunti ya Makueni. Wanne hao walikuwa mama na wanawe watatu waliokuwa wamesafiri kwenda kumchukua kijana wao ambaye alikuwa amekamilisha mtihani wa KCSE. Watoto wawili wa familia hiyo wanapokea matibabu baada ya kunusurika kifo. Na kama anavyoarifu Michael Mutinda, ajali hiyo ilitokea katika barabara ya Itangini kuelekea Tawa huko Mbooni Mashariki iliwaua watu sita.
Katika hospitali ya rufaa ya Makueni, Catherine Mwanzia amelemewa na majonzi. Uzito wa msiba uliofika familia yake unamdondoka usoni. Safari iliyokuwa ya kumrejesha mpwa wake nyumbani baada ya kukamilisha masomo imegeuka tanzia.
Simu na bradhangu mkubwa wangu kaniambia kuna accident imefanyika, nikuja wote. Kijana wake alikuwa amemaliza form 4, alikuwa amekujiwa na family members, mamake na siblings wanne. Sasa naendelea kuwa nasi hao wawili, wanne sijui kama wako hai.
Ni ajali iliyowaacha wengi na vidonda vya moyo. Mzee huyo amejawa na mawazo. Taarifa za kifo cha mkeo waliokuwa pamoja na kuagana muda mfupi kabla ya ajali akielekea kwenye hafla ya harusi zinamvunja moyo.
Nilipoteza mke wangu, tulikula na lunch na yeye na kufika mahali inaitwa Ngoluni, yu ilikuwa Asabili, kufika pale nini inaitwa Mukimwani, akaingia kwa Nissan. Akiwa katika Nissan katokea hiyo kisanga ya Nissan na loli, wakakongwa na loli ambayo imehusunika kwa hiyo mambo ya ajali.
Manusura aliyekuwa kwenye lori lililogongana na gari hilo la usafiri wa umma anasimulia bahati ya kuwa hai.
Sasa kuleta mawe cha ng'ondu kurudi ndio tulipata hiyo ajali. Mimi kusema kweli hiyo dereva simuelewi, alikuwa anaendesha gari vibaya, alikuwa anaendesha na mwendo wa juu. Hata tukikuja tukirudi akaenda hivyo hivyo tu.
Kamanda wa polisi Mbooni Mashariki Ephraim Karani amethibitisha kuwa lori hilo lilikuwa likiendeshwa kwa kasi mno.
Tumeweza kustabilize wale wengine wote ambao wako hapa hospitali. Kuna wale wako critical. Kuna kijana mdogo kabisa ako na miezi 7 ambaye amepata accident hapa. Kuna mwingine wa miaka 4, kuna mwingine wa miaka 8 na wote wako hapa, lakini kuna mmoja pia ambaye tumepata ako critical na madaktari wamesema watampeleka ICU ile ambayo tuko nayo hapa.
Polisi wanamsaka dereva wa lori hilo ambaye alitoweka baada ya ajali. Miili ya walioaga kwenye ajali hii inahifadhiwa katika makafani ya Tawa, huku watumizi wa barabara hii wakitoa wito kuwekwa kwa matuta kuzuia ajali. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.
Na mtazamaji, Rais William Ruto amepuuzilia mbali muungano wa upinzani na kuutaja kama ambao hauna mwelekeo wala ajenda itakayowafaidi wa Kenya. Rais amesema kwamba viongozi wa upinzani hawana ruwaza mbadala itakayoweza kuendeleza taifa. Ruto pia aliwasuta baadhi ya wanasiasa wanaotilia shaka mpango wake wa kubadilisha taifa kiuchumi. Crispin Otieno na taarifa hiyo.
Ibada maalum katika kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii ilihudhuriwa na Rais William Ruto na baadhi ya viongozi wa eneo la Gusii. Rais Ruto akitumia fursa hiyo aliyopewa kwenye madhabahu kuwafokea viongozi wa upinzani anaosema wanaeneza siasa za uchochezi badala ya kuonyesha uongozi mbadala.
Hii nchi yetu, kwa mapenzi ya Mungu, mkiona yale tunafanya, mambo ya affordable housing inaendelea, kujenga masoko inaendelea, barabara zinaendelea, kuunganisha stima inaendelea. Tuhakikisha kwamba tunajenga zile barabara. Sasa nimesema tutajenga kilomita 20,000 mpya.
Ruto vilevile alikejeli mbinu unayotumiwa na viongozi wa upinzani kupinga ruwaza yake ya ufanisi wa taifa.
Kama hamuna sera, hamuna mpango, hamuna agenda, alafu mnatuambia ati mko na akili. Akili yenu ni ya kufanya nini? Watu wengi nawaona viongozi wanaongea, these are just prophets of doom. Wanaongea mambo negative about our country. Hii haiwezekani, hii haiwezekani, ile haiwezekani, ile haiwezekani. Sasa kama kila kitu haiwezekani, wewe unakuja kufanya nini hapa?
Viongozi walioandamana na rais wakitetea mikakati ambayo mpaka sasa ameweka kubadili uchumi na sekta mbalimbali.
You like him, you hate him, between now 2027 he is the president, 2032 bado atakuwa rais. Sasa wewe, you want us to challenge, unataka to challenge nini?
I want to thank you because you make promises and you keep them. And for those who think that those promises are not going to be fulfilled, including the airstrip at Suneka, the stadium here, the housing from the prisons, we are going to shame you.
Katika hafla hiyo vilevile, rais alitenga miradi kadhaa za ujenzi wa nyumba na mpango wa kupanuliwa kwa barabara kadhaa eneo la Gusii ili kuboresha sekta ya usafiri. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.
Naam, so dakta mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini kukumbusha tu mada yetu siku ya leo, tunaendeleza mjadala wetu wa wikendi iliyopita. Ni kwa nini wanaume hawatulii ndani ya ndoa? Kwa nini baadhi ya wanaume hawatulii ndani ya ndoa? Nisome jumbe mbili tatu. Nasema wanawake ndio wabaya, wanapenda wale wenye pesa. Hiyo ndio inafanya wanaume wengi hawavumilii kwenye ndoa. Huyu ni Ikori kutoka Kapedo. Mwingine anasema kwa sababu wanaume wengi wana tamaa sana kuliko wanawake. Huyu ni dereva wa masafa marefu Joseph Wangila wa Climax Coaches. Mtazamaji, zungumza nami kupitia nambari ya rafa 22422 ukipenda katika mtandao wa Xnet Citizen TV Kenya, hashtag Nipashe Wikendi. Naam, karibu tena mtazamaji. Naibu kinara wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i ameendeleza mashambulizi kwa serikali akidai kwamba inapanga wizi wa kura katika chaguzi ndogo za wiki ijayo. Matiang'i ambaye amezungumza katika kaunti ya Nyamira amesema kwamba upinzani umeweka mikakati ya kuchunga kura hizo, kama Stephen Letoo anavyotuarifu.
Huku nyuzi joto za uchaguzi mdogo wiki ijayo zikiendelea kupanda, naibu kinara wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i ametoa onyo kwa serikali kuhusu wizi wa kura katika uchaguzi ndogo zitakazofanyika Alhamisi wiki ijayo.
Sisi ndio tuko na pesa, sisi ndio serikali. Kama huyo mtu mwingine anasema hapo eti oh, tutaiba kura, eti tutajua hatuna kura. Unajua kuna ujinga ambao hawezi kusemekana. Ni ujinga wa aina gani? Unaambia watu hatuna kura, so you know you have no vote. Watu wamekataa.
Matiang'i akisema Wakenya wamechoka na serikali kutokana na uongozi unaopuuza matakwa ya Wakenya.
Sasa leo asubuhi wamepiga gavana anatembea akiwa kwa campaign huko Kabuchai.
Na huwezi kuniambia nimekuwa kwa usalama, huwezi kuniambia eti county commissioner, county security team, county police commander, regional police commander, regional security team hawajui nini ilifanyika huko, alafu mwanze kujifanya hapa eti oh, ilikuwa mgogoro.
Huwezi ukadanganya wakulima wa chai eti kwamba umetengeneza kilimo ati wamepata bonus mzuri na ila kwamba wamepata shilingi 10. Rais wametengeneza bonus kweli?
Kijoto hicho kiliendelea katika kaunti ya Bungoma ambapo viongozi wa vuguvugu la Kenya Moja walitupia tope hotuba ya rais bungeni na kutaja ahadi zake kuwa ahadi ambazo hazina mwelekeo.
Kwanza amekuja na manifesto mpya. Sasa hii amesema anaanza mambo ingine nne. Ile ingine alitudanganya ya bottom up, sijui iko wapi. Hazungumzii sasa hii. Unawezaje zungumzia mambo ya elimu ukose kutaja issue ya walimu wa JS? Ukose kutaja ile pesa zaidi ya bilioni 70 yenye serikali yako haijalipa private universities ya sponsored students. Haujasema kitu yote kuhusu hiyo.
Ati SHA haiko Singapore. Na Singapore ina hii capitation, mnasema ati hakuna capitation, ati the lecturers are on strike. Mmesikia Singapore lecturers are on strike. So this guy does not know. And in Singapore, if you are to build Singapore, wakati ulikuwa waziri wa Moi, serikali ya Moi, Singapore ilikuwa haikukuwa. Kwa nini hakujenga Kenya iwe Singapore?
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, jamaa mmoja amepata umaarufu katika kisiwa cha Amu kwa kutumia mtandao ya kijamii kuelimisha jamii. Ahmed Hassan maarufu Dunga ameteuliwa balozi wa utalii katika kaunti ya Lamu kutokana na juhudi zake za kutoa burudani na hata kuajiri wakazi ambao wanashirikiana nao mitandaoni. Na kama anavyoarifu Abdurrahman Hassan kwamba Ahmed akigeuza mkondo wa maisha yake kwa kutumia kipaji chake kwa manufaa ya jamii.
Kekewene unendeme banga banga, wataka kunilipia mimi silipiwi, mimi si
Ndiyo mambo yake Ahmed Hassan au ukipenda mwite Dunga. Dunga ametangaza umaarufu wake hapa Amu kupitia maudhui yake ya kuchekesha na ya kutoa mafunzo kupitia mitandao ya kijamii.
Ninachokifanya katika uigizaji wangu ni kuhamasisha vijana hususan wa kutoka Lamu na kukihamasisha kiamu zaidi.
Ni maudhui ambayo yamewavutia wengi kutoka visiwa vya Pate na ambayo anatoa kwa kutumia lahaja ya Kibajuni, kibwagizo chake.
Mimi si
Dunga ameshinda tuzo kadhaa kutokana na ubunifu huo na mchango wake katika jamii.
Nilikuja na maudhui ya wivu na nikaja na slogan yangu ya mimi si duyuthiti, na alhamdulillah watu walipokea vizuri.
Sasa yeye huwa anasema mimi si duyuthi. Hiyo ni culture tayari ya kuwa hii ndio culture moja ya Lamu, wanaume wetu kuwa na wivu na wake zao.
Huyu ni kijana mwenye alianzia mbali mpaka leo mahali amefika. Sisi kama Walamu we are so proud of him, kwa sababu ni mtu alianzia kutoka chini mpaka sasa mahali alipo yuatambulika.
Kaunti ya Lamu ilimvisha taji na kumfanya balozi wa kuinadi Lamu kama kivutio cha utalii. Dunga pia ni mshindi katika mashindano ya washawishi wa mitandao ya kijamii na pia alihusishwa katika tamasha za kitamaduni katika awamu ya 23.
Mimi ni mtoto ambaye nililelewa na single mama, mtoto kutoka kwenye jamii ya kimaskini sana, ila nilijisimamia mwenyewe.
Kupitia ubunifu wake, Ahmed pia amesaidia kuajiri baadhi ya wakaazi wa Amu anaoshirikiana nao kwenye kuunda video zake, kando na kuwasaidia baadhi kukuza vipaji vyao vya usanii.
Ujio wangu kwa Dunga Production ama kwa Ahmed Dunga umesaidia mambo mengi sana kwangu na kwake mwenyewe.
Kabla ya kubadili mkondo wa maisha yake, Ahmed alipitia mengi yaliyomwelekeza pabaya.
Ni kipindi cha nyuma kidogo kulitokea sintafahamu, basi ikatokea kufikishwa mahakamani, nikajikuta najitetea, nika act vizuri sana pale mahakamani, na kuanzia hapo nilijiamini kwamba naweza kuigiza.
Ahmed Dunga amekuwa mwelekezo mwema kwa vijana katika kaunti ya Lamu, jambo ambalo linatarajia kukuza sanaa eneo hili. Abdurrahman Hassan, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.
Naam, karibu tena mtazamaji. Timu ya Nairobi United imekamilisha maandalizi yake ya mechi ya ufunguzi Kwenye mchuano wa shirikisho barani Afrika dhidi ya miamba wa Morocco Wydad Casablanca siku ya Jumapili. Wawakilishi hao wa pekee wa Kenya ambao wanashiriki kwa mara ya kwanza kwenye mchuano huo wanasema kwamba wanaelewa ushindani wanaokwenda kupambana nao kutoka kwa timu yenye wachezaji wazoefu, ila watapambana hadi kipenga cha mwisho. Mechi hiyo itakuwa na changamoto kwa vijana hao wa kocha Salim Ali. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, lakini kama nilivyokuarifu hapo awali, tunaendeleza mjadala wetu kutoka kaunti 001 ambapo hii siku ya leo tunakuuliza kwa nini asilimia kubwa ya wanaume hawatulii ndani ya ndoa? Kwa nini asilimia kubwa ya wanaume hawatulii ndani ya ndoa?